Nakwambia Mbande iko lelele, ipo juu juu, yani huku kila mtu mtu, kila mtu tajiri. Nikwambie tu, tajiri wanakaa mbali, matajiri wanakaa mbali. Sio wewe unajifanya tajiri unakaa Kariakoo, kumbe nyumba yenyewe ya urithi inahusu. Watu wamejenga, wapo huku, wapo juu juu. Mama Leila, hongera. Mitunzo unayo, unatamba nayo, umenogesha, umeweza.
Asante.
Udugu wangu, unawaambia nini watu ambao wanasema oh, Mbande huko wanakaa wavivu wavivu, hawana hela?
Nawaambia kwamba huku Mbande tunakaa watu wenye pesa zetu ambao hatutaki kelele, hatutaki joto, nyumba kubanana. Tupo wanawake tunaojiweza, wanaume ambao wanajeshi ndo wamejaa tele. Huku ndo mji wa watu wenye pesa zao, watu wanaojua kujivuna na kujiamini, hata kama wanacho kidogo wanajiamini. Kazi kwenu, sijui mnasubiri nini? Viwanja bado vipo. Milioni 3, 4, 5 zipo, njoeni mjiachie kidogo, mjenge nyumba yenu kubwa kama hii ya Mama G.
Mashallah.
Hatujakodi ukumbi, tumetumia nyumba yetu.
Mashallah.
Yes, ukumbi unatosha, uko vizuri. Na wenyewe mmeona hamna alijibana, hamna ambao kajikanyaga. Jamani, Mbande nafasi zipo, tupo wanawake tunajiweza na kujimudu. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema asanteni, nawapenda sana. Mitunzo ndo michezo yetu na tunatunzana kweli. Ukichokoza tu moto hapa utakuja utajutia mwenyewe, jiandae kama utaenda kukopa wapi au wapi, utajua wewe, lakini si kutunzana tu na ubabaifu. Tunajiamini sana.
Unaambia neno gani wenye ubabaifu lakini wanajifanya watoto wa mjini?
Nawaambia wenye ubabaifu wanaojifanya watoto wa mjini waache ubabaifu. Kwenye haya maisha siku hizi shughuli imekuwa biashara. Unavyotunza jua kurudisha mara mbili. Hapa mjini sio kwamba eti mtu anapokuja kukutunza ndio ana hela sana, no. Anapokuja kukutunza maana anakuja kuwekeza, ndio maana baada ya miezi miwili au mitatu anakualika tena shughuli, maana ile hela unaizungusha, unaifanyia biashara, unapata faida, unakuja kurudisha kwa mwenzio mara mbili. Ndio sheria ya shughuli. Na mwenzio ukimtunza, hakikisha inapita mwezi mmoja au miwili mitatu ndio unamwalika mwenzio, anakuja kukurudishia mara mbili. So umetunzwa leo wiki moja, wiki ijayo unamwalika mwenzio shughuli. Huo ni ubabaifu. Upo. Kwa hiyo mwanamke kujiamini, acheni ubabaifu. So unatunzwa kesho unasema oh naumwa, mwenzio mamangu anaumwa na mgonjwa umwa, lakini mzigo wa mwenzio umeshaanza kuuandaa mapema, na ndio maana alivyokupa akasubiri miezi miwili mitatu kisha akualike shughuli. Na imani utakuwa umezungusha, kwa pesa ipo, mgonjwa unamuuguza na hela ipo. Ni hilo tu, sina mengi.
Matajiri waongeagi sana. Ndugu zanguni, huku kuna rais wa ma-MC wa Uswahilini wa kijijini, rais mwenye watoto wake, MC mwenye watoto wake mjini, Mrs. Mjeda originali, mwenyewe na tumbo lake kama liklosi, so shida zake mambo.
Poa.
Ongea na Tanzania.
E bwana, mimi nasema hivi, UMC kazi kama kazi nyingine. Unaponipa kazi hakikisha unanipa changu, maisha mengine yaendelee. Habari unanipa advance, alafu habari za mitunzo hauna. Nikifika katika shughuli yako unaambia MC nimekupa advance na kukopa. Mimi sikopo ndugu yangu. Naongea maneno yangu afu unanipa hela yangu. Naongea na wote babaifu wa shughuli za watu, migongo imepinda kama kuria bandari. Ukijua kupokea ujue na kulipa. Kutunzana sio ibada, sio lazima. Kama uwezi kaa pembeni, chogo kati viza kizamani. Nipo hapa, naitwa MC Kashaz, mama la mama. Utakavyokuja na kupokea. Mimi Mrs Mjeda originali, na miliki watoto wangu wawili, mama Nimrat, mama Atrash. Na papole wote watoto wa mjini wanajiita piskali, afu reba hapa juu. Unajiita piskali, unatoa mimba, wewe piskali paskali. Nakupenda sana kipenzi changu, lipo nipo.
Shoga yangu, nimependa unaamsha, unabaluza. Kuna wale kama ulivyosema pale, maneno juju, oh, kamfanyia hivi ndugu yake hivi ndugu yake vipi. Nataka useme na wale ambao hawataki kuwapenda ndugu zao. Kisa mtoto wa shangazi tena anamnyari juu chini, hataki kumsaidia.
Mimi naongea na watu wale ndugu wasiopenda ndugu zao, kwa sababu umezaliwa, baba na mama wamekuzaa, una ndugu zako, wapende ndugu zako. Unampenda jirani tajiri, mtoto wa mama umezaliwa naye. Hata kama kiwa mtoto wa dalali, ndugu yako kazaliwa na wewe, unatakiwa umpende. Sawa wewe ndugu yangu, unacho unatakiwa nikukumbatie kwa shida na raha. Ehe, naongea na wale wengine makuadi, miguu imewapinda kama dalali alokosa vyumba. Kucha wanatoa maneno hapa wanapeleka pale, wanatoa hapa maneno hapa wanapeleka pale. Hawana maendeleo, wanapolala kana lala mbwa mdogo. Kitanda cha maana hana, godoro zuri hana, nguo anaweka kwenye shangazi kaja kama Masai anauza dawa za chango inahusu.
Aish.
Mtoto wa mjini lazima umiliki fenicha bwana. Kabla hujajiposti TikTok hakikisha unalala pazuri.
Wacha.
Nakupenda kipenzi changu.
Na mimi nakupenda zaidi. Unasema wewe ni MC wa wale watu wa nani nasema, vijijini, Kitonga, sijui wapi na wapi. Wape salamu wanajifanya MC wa mjini.
Yes. Jamani nyewe MC Mjini sisi wa vijijini pia tuko hapa. Mimi natokea Msongola kule Ilala vijijini, tunatumia umeme wa leo, TANESCO tumewachia nyewe wa mjini, lakini sisi wa vijijini tunaamsha shughuli zetu kama hizi za uswahilini. Ukiweka tunaweka, ukipiga ngumi tunakupiga, ukileta chupa tunakutia kisu. Maisha mengine yaendelee, hatuandifiani. Nyinyi watu wa mjini mnapumua kama tunavyopumua sisi, mnakufa kama tunavyokufa sisi. Hakuna huko anaambia huyu wa mjini, huyu wa kijijini. Kikubwa nalala kwangu, nakula kwangu, sije kuomba cha mtu. Maisha mengine yaendelee.
MC kamaliza. Siku hizi anasema kamaliza kama chizi. Vipi? Barikiwa na kupenda.
Shamambo kayaona mambo.
Nilikwambia niko Mbande leo, watu wako juju wako lelele. Unaambiwaje? Mjini mambo ni mengi kweli kweli, muda mchache. Pembeni yangu hapa nipo na warembo wazuri wazuri. Nikwambie hawa sio watoto wa Ilala, sio watoto wa Kariakoo, hawa ni watoto wa Mbande. Mambo zenu?
Poa, wazima.
Wazima. Shoga yangu umependeza.
Asante sana.
Kiwigi chako kinaitwaje?
Ha, hiki kinaitwa nusuevu.
Not wevu.
Otawevu.
Shoga yangu wasalimia Watanzania, jitambulishe, jishebedue kama mwanamke mwenzako akujue, kama kuna una asidi mwenzio akuone vizuri kabisa lele lele.
Mke mwenzangu sina. Kwa jina naitwa P Mjeuli. Nikisema mjeuli namaanisha mjeuli mmoja tu akiponza. Ogopa matapeli. Sina mke mwenza na ingi mke mwenza. Tupo live kwa Mama G Vijora, hatuna baya watoto wa mjini, watoto wa Mbande tupo lele lele. Asante sana.
Naomba unitajie sifa za Mbande, maana leo ndo mara yangu kwanza kuja huku. Watoto wa Mbande mpoje mpoje?
Sifa za Mbande wachawi. Sifa za Mbande wambea. Sifa za Mbande hawapendi watu wafanikiwe. Yaani hizo ndo sifa za Mbande. Na hawapendi mtoto wa mwenzao aolewe, hawapendi mtoto wa mwenzao aishi kwa mume. Yaani ndo sifa za Mbande.
Wewe umeolewa?
Mimi sijaolewa.
Auishi kwa mume?
Mimi naishi kwa mume.
Ila hujaolewa.
Ila sijaolewa.
Ila unaishi kwa mume. Mume anaye?
Na ninatamba naye.
Aingie mtu?
Atoki mtu.
Kwa nini unajiamini shoga yangu?
Najiamini kwa sababu kishasikia P Mjeuli. Yaani P Mjeuli, yaani mjeuli kweli. Yaani tena mjeuli mpaka namaanisha.
P Mjeuli, ujeuli anao?
Na ninatamba nao.
Mume anaye?
Na ninatamba naye.
Ondoko huo, huo mtitigo huo, huo mondo.
Cha kwanza mke mwenzangu sina. Namba 1 mimi, 2 mimi, 3 mimi mpaka 10. Niko hapa kuwasuuza mawifi na wakwe. Wasopenda kuona ndoa za watoto wao au makaka zao zikatulia, kutwa kuweka wake wa watoto wao au kaka zao midomoni. Au mimi ndo niko na wao. Jamani, mimi naipendwa na huyu. Na mimi sio shida yangu kuna dunia nzima. Mume wangu awe mkubwa, awe mdogo, mimi kwangu halali yangu na ajili ya utamu.
Tamu, pambe tu.
Mtamu sana eh. Halali tamu jamani. Au wewe unakataa?
Tamu sana.
Unabisha?
Nafsibishi.
Bai ndo hiyo.
Shoga yangu, mfano kuna mama mkwe mwenye mdomo mdomo, mwanamke huyu vipi, mwanamke huyu vipi? Hebu mpe lake moja kisirisiri.
Nawaambiaje? Wewe kwanza nasema na mawifi, mamko na mheshimu sababu kama mamangu mzazi. Wifi kaa utulia, alamu yako wewe, mimi halali yangu. Wewe unaongea naye na nguo, mimi naongea naye. Bibi njoo taratibu. Habari ndo hizo.
Mawifi la kwenu hilo. Njoo hapa wewe mtoto wa mjini aogopi kamera. Mambo mzima.
Poa.
Wewe unawasuza kina nani?
Mzima. Mimi nawasuuza majirani zangu. Wale ambao wakikabidhiwa nyumba wanafanya nyumba kama ya kwao. Jamani, hizi nyumba tu tumezikuta, hela unayolipa wewe ndo unayolipa mimi, umeme unaolipa wewe ndo unaolipa mimi. Kwa hiyo jamani, tukae kwa kutulia kwenye nyumba za kupanga.
Maneno yasiwe mengi, unaambiwaje? We jirani tu umeambiwa usimamie nyumba, unajikuta mama nyumba inahusu. Jirani tumemsindikiza nyimbo gani?
Jirani naomba nimsindikize kwa kinyago cha mpapule. Maana ni mfupi vipi?
Kinyago cha mpapure, nyamaza ni kusiri.
Nyamaza tukustiri.
Kinyago cha mpapure, nyamaza ni sikusaure. Dindindi.